Mtazamaji, wiki iliyopita tulizungumza kuhusu ujauzito. Siku ya leo basi tunazungumza kuanzia mtoto amezaliwa, pindi amezaliwa hadi anapofikisha mwaka mmoja. Kuna mengi ambayo yamesemwa, lakini bila kupoteza wakati, sasa nataka kuwakaribisha wageni wetu. Tuko na Robina Muli aliye karibu nami, ni muuguzi na mkunga kutoka kituo cha afya cha Embakasi. Tuna Judith Cherono, mama watoto, mtoto wa miezi 7, lakini mama watoto wawili. Aha, karibu naye ni Julie Koroso, mtaalamu wa lishe bora, na mwisho kabisa ni Susan Mumbua, mama aliyejaliwa mtoto wa kwanza. Judith, nitaanza na wewe kwanza, unielezee safari ya kuwa mama imekuwa vipi?
Nimefurahia, haijakuwa ngumu vile, lakini kitu ya muhimu sana ni kuwa na support system pale nyumbani, kuanzia labda au manani ama yaya wanaotunza watoto, na pia hata baba za watoto wenyewe na mtu yeyote ambaye ako karibu nawe. So sijakuwa na matatizo mengi.
Lakini kuna wakati ulisema kwamba ulikuwa nahisi kwamba unataka hata kuacha kazi. Kwa nini?
Kabisa. Ikifika mahali unaondoka asubuhi alafu mtoto analia na kukuamilia, unaona kama hayuko kwa mikono mizuri, so sometimes unasikia kama unaweza acha kazi, ukae tu na yeye. Yeah.
Naam, Susan, kabla tujaanza ulisema wewe ni Google mom. Unakwenda huko unaenda kwenye Google unatafuta habari zozote.
Mm.
Nielezee sababu yako ya kwenda kwa Google ni kwamba huko unapata habari, huko na mtu kuelezea kuhusu malezi ya mtoto.
Mm. Lakini kulikuwa na maelezi kuhusu mtoto, lakini kitu ya shida ilikuwa maelezi yalikuwa mengi, na saa zingine inakuwa stressful, inakuwa ni kama kila mtu anakuambia hivi, huyu akikwambia kula maharagwe, huyu mwingine njahe, ule mwingine uji. Sasa unashindwa which one is right, eh? Kwa hivyo sasa ulikuwa sometimes pia unataka kujua ni nini watu wengine wamefanya. Vitu zingine haziko available locally, unataka kujua nini, what are the other options za kulea mtoto, lakini maelezi yako mengi na unaweza kuwa na tatizo sana, unachanganyikiwa, unashindwa sasa ni lipi lakini venye Judy alisema support system ni important.
Unachanganyikiwa.
Kwanza mamangu alikuja sana aka step in, pia mambo ya kuosha mtoto. Ukitoka hospitali ni wewe mwenyewe. Hata ukiwa na bwana hapo, ni wewe utaamka usiku, ni wewe utafanya mambo 1 2 3. Kwa hivyo lazima ukuwe na hiyo support system. Watu unaweza wapigia saa 8 ya usiku na wachukue simu yako wakwambie fanya hivi na hivi. Kwa hivyo support system ni important sana.
Support system inasaidia. Na kama unavyoona hapa Robina yuko na mtoto. Maanake tunazungumzia wakati mtoto amezaliwa. Tunataka tuanze sasa kama ulivyomfinika mwanzo. Nguo, mavazi unaponunua unapaswa kuzingatia nini?
Unapaswa kuzingatia, nashukuru Jane, unapaswa kuzingatia mavazi ambayo yako soft, manake ngozi ya yule mtoto bado iko changa na ni nyororo. Hivi unapaswa kuzingatia mavazi ambayo yako soft, uyanunue mapema ili uweze kuosha yakuwe safi.
Yakuwe safi.
Wakati mtoto anapozaliwa aweze ile environment ambayo anaingia ndani iwe safi na inaanza na nguo.
Na Julie anapozungumzia kuhusu mavazi, na nafikiri pia Susan na Cherono watakubaliana nami. Unajua kuna wakati mmoja unapopata mtoto unataka sijui unamvalisha poshori, yani anaonekana tu hapa peke yake. Tuzungumzie jinsi ya kumvalisha mtoto. Maanake kuna wakati mwingine nilipopata mtoto, nilipokwenda kwa clinic, daktari akauliza kwani unatoka wapi? Umetoka Limuru huko ndani ama umetoka wapi?
Asante Jane. Ni vizuri kama mtaalamu wa lishe bora, unataka mtoto akuwe comfortable even when feeding time, wakati wa kunyonya, akuwa na maziwa mengi sana, ile uhusiano wa mtoto na mama ina hizo nguo zinazuia zikiwa mingi, kwa sababu unataka mwili ya mtoto kidogo ishike mwili ya mama, so hufai kuvalisha nguo nyingi sana especially wakati wa kunyonya, kwa sababu pia hiyo inafanya unyonyeshaji kuwe ngumu kwa yule mtoto, mdomo wake pia kufikia.
Kufikia. Hivyo basi mtoto tu anapaswa kuvalishwa kama wewe ulivyovaa. Kama unahisi joto, pia huyo mtoto
Yes.
Kabisa,
anahisi joto.
Yes.
kabisa, kabisa.
Kama kuna baridi, pia kuna baridi. Lakini unapotoka hospitali, jambo la kwanza ambalo umetoka hospitali, kuna lile peg limewekwa kwenye kitovu.
Aha,
Hapo nataka sasa tuzungumzie, napaswa kufanya nini?
ni kweli.
Kuna ambao watakuambia Judy, sijui mwanzo ulifanyaje wewe?
Mimi nilipewa spirit, inaitwa surgical spirit. Hiyo ndio nilienda nayo nyumbani.
Aha,
So nilikuwa naambiwa ukimwosha mtoto, maji ikishika pale, sababu lazima pia uipanguze vizuri, unaiweka nayo, una rinse na hiyo Spirit.
aha, kweli.
Mhm.
Yeah, and then baada ya siku 3 kitovu ilikatika.
Na ikakatika. Susan,
Aha.
Same thing, nilipatiwa surgical spirit, lakini mtoto akitoa pus nilipatiwa dawa ingine inatumika kwa nostrils, unaweza tumia pia kwa kitovu ya mtoto na ikasaidia sana.
mtoto alitoa pass.
Alitoa pus kidogo.
Sababu ilikuwa gani?
Kwa sababu ilikuwa saa zile inatokana, ni kama saa ile unamuosha, unajua first time mother uko rough kidogo, hujui ushike aje mtoto, lakini nilipompaka hiyo dawa siku 3 ikapona.
Mm. Mm. Ikapona. Aha. Robina, nataka uzungumzie ile, maanake wewe ni mtaalam.
Ni kweli.
Aha, na una mtoto hapo, unaweza muinua tu kidogo.
Mtaniruhusu niweze kudemonstrate kidogo tu na mtoto wetu.
Unaweza
Naomba utashika tu hii, nitakuwekea hivi.
Asante, asante.
Aha, nitaweka hapa kwa mfuko.
Kitovu ni mahali ambapo tuna
Unaweza muinua tu kidogo hivi.
mahali ni connection kati yako mama na mtoto. Hivi wakati mtoto anapozaliwa tunakata ili tu separate ama tugawanyishe mama na mtoto aweze kuishi akiwa peke yake. Ningependa kuzungumza kuhusu spirit. Tunaweza kuwa tulibahatika kuwa tulipata surgical spirit hospitalini. Wamama wengi huku nje wanaweza kuwa hawawezi ku-access ama kufikia surgical spirit. Kwa hivyo siku hizi huwa tuna discourage matumizi ya surgical spirit. Dawa ambayo umezungumzia haiwekwi kwa mapua. Ni dawa ambayo inaitwa chlorhexidine na nimebahatika kuja nayo, ambayo inakuja iko packed kama ile ambayo ya kuweka kwa macho ama kwa mapua. Na hapo ndipo wauguzi tunakuja ndani. Ikiwa hautapata maelekezo sahihi kuhusu chlorhexidine, specifically 7.1%, unaweza kuitumia vibaya.
Vibaya.
Na maelekezi ambayo tunahitaji hospitalini, kwanza wakati mama anapewa ruhusa kwenda nyumbani, ni kwamba kabla uguze kitovu, wewe kama mama unahitaji kunawa mikono under running water, maji kwa mfereji, ndio uchafu wowote ambao uko mkononi unateremka.
Aha. Aha. Mhm.
Kisha una shake dawa na unahakikisha kwamba kitovu kiko umeguza at the tip of the kitovu, kisha unafungua dawa na bila kuguza kitovu una drop chini kuhakikisha kwamba dawa inaenea chini kila mahali chini, mahali ambapo kitovu kinakutana na tumbo, kitovu ambacho hakijapona.
Mhm. Mhm. Kila mahali pale karibu tu, ehe. Mm.
Ikiwa hautazingatia hayo masharti, wakati mwingi unaweza weka uchafu kwa kitovu.
Mhm.
Kwa hivyo ile instruction ambayo unahitaji kuwa nayo ni kwamba dawa isiguze kitovu. Wakati unamwaga dawa chini mahali ambapo kitovu kinakutana na tumbo ya mtoto, unahakikisha kwamba umeeneza dawa kila mahali.
Kila mahali. Aha. Na sasa Julie, kitovu kinapaswa kuchukua muda gani kukatika?
Robina, labda nitanyonyesha hiyo
Robina
Hakipaswi
swali.
atasaidia.
kitovu hakipaswi kupita, unajua huyu ni mtoto wetu.
Ehe.
Kitovu hakipaswi kupita siku 7 kama hakijapona.
Ah.
Ukiona kwamba kimepitisha siku 7, inamaanisha kuna changamoto fulani, ama pengine umefunika yule mtoto na pampa hadi huwa unamfunika hadi pampa inafunika kitovu.
Mhm. Ah. Mm.
Kwa hivyo ule unyevunyevu ama lile joto ambalo liko around pale, nitawaonyesha kidogo.
Na manake hapa naona uko na pampa, unaweza tuonyesha tu, manake umetoka hospitali, wakati mwingine hata kama hutumii pampa unatumia ile napi, hata kama ni nguo.
Yes, yes. Kabisa, kabisa. Niko makini sana kuweza sifunui mtoto kabisa, kwa sababu baridi ndio njia moja ambayo tunapoteza watoto wetu.
Mhm.
Na kitovu wakati ambapo unafunika, hakikisha kama unatumia pampa ama nepi.
Mhm.
Unajua siku hizi tumezoea pampa sana. Ikiwa chochote ambacho utatumia kufunika mtoto katika sehemu yake ya siri, hakikisha kwamba haifuniki kitovu.
Mm.
Mara nyingi kwa kutojua, wamama wengi huwa wanafanya hivi.
Mm.
Wanafunika pampa kabisa na Kumbuka mtoto anatoa jasho, kuna joto mwilini.
Kuna joto, we mwenyewe hapo umemfinika, umemwekea mashols.
Kwa hivyo yes. Kwa hivyo katika ile harakati ya kuendelea kumhudumia mtoto, unakuta kitovu kinaanza kutoa harufu, kinaanza kutoa usaha, kinaanza pale mahali ambapo kitovu inakutana na tumbo inaanza kuwa red. Na hiyo ni ishara ya infection ambayo ya mtoto anaweza pata.
Mtoto amepata. Aha. Sasa nataka tuzungumzie sasa, umeshajua jinsi ya kitovu umeangalia. Wakati mwingine kuna lile vest ambayo unaambiwa umvalishe ya kufungua, inafungwa hapa nyuma peke yake na pampa imekuwa hapo chini. He, inapokuja sasa kwa kumwosha mtoto. We, hapo ndo sasa Susan, ilikuwa vipi kwako?
Siku ya kwanza mtoto alilia.
Ehe.
Unajua mtoto ametoka kwa womb, kwa hivyo ako na ile joto alikuwa anasikia nini, sasa unamuingiza kwa maji. Mara sijui temperature ikuwe size gani, mara
Mara unajua wanakuambia upime na hapa, una usipime na kama ni hivi, uweke hivi.
Na mkono.
uweke hivi.
Ehe.
Kuingiza mtoto kwa maji, kumpanguza panguza, analia, analia. Lakini eventually tulikuja tukajua kumuosha, akakuja kuzoea maji. Lakini first time ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa ngumu.